الإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unatufuatilia katika chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi hichi bora, nikiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kuletea mambo yaliyo mazuri kabisa, hususan tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinapokujia hivi punde, basi jua kwamba mambo ni mazuri zaidi. Mambo gani? Ni mambo ambayo yanakwenda kufanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika hatua ambayo bora sana kwa wewe ambaye unatufuatilia muda huu, na nakushauri kimbilia hatua hizi, kwa sababu hatua hizi ni muhimu sana katika kuyafanya mambo yako yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa sambamba kabisa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, awali ya yote kwanza tuanze kumsalimu, na baada hapa tutajua ni kitu gani ambacho leo tumekuletea biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunasonga katika mwezi wa Ramadhani, neema za mwezi wa Ramadhani, fadhila za mwezi wa Ramadhani, mazuri ya mwezi wa Ramadhani, lakini kadhalika na matukufu ya mwezi wa Ramadhani.
Naam. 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 Naam.
Tunasikitika yanakaribia kutuacha.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar. Naam.
Naam, ndugu mtazamaji, hapa tumeshamsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan na anatuambia kwamba ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan zipo neema nyingi sana, zipo faida kubwa sana, yapo mambo mazuri ambayo wewe ndugu mtazamaji na mimi ambaye niko nawe katika muda huu, yapo makubwa ambayo natakiwa tuyafanye na tuweze kudiriki nayo ili tuweze kuona faida ya mwezi huu wa Ramadhan. Tunatengenezaje mafanikio na makubwa zaidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba kipindi chetu ni kile kile cha mwezi 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, ndipo ambapo wewe binafsi yako utakwenda kuyafanya mambo yako yawe makubwa kabisa kwa ukubwa wa aina yake. Ni kwa nini ndugu mtazamaji? Ni kufahamisha kwanza tu kifupi zaidi kwamba yale masala makubwa zaidi ambayo unaweza kuyafanya wewe ndugu mtazamaji, kwamba kuna watu walijitolea mambo mazuri sana katika kuwafuturisha watu wasiojiweza, watu wenye hali duni, na alhamdulillah baada ya episodi ya kwanza ya mwezi 27 watu wamejitokeza kwa wingi sana katika kufanya jitihada za maksudi ili kuweza kuona, na hata baada ya mwezi 27 ndani ya usiku wa Lailatul Qadri wameona kwamba wamechukua fursa za mapema kabisa kuweza kujisajili kama alivyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, pale ambapo nafasi zitakapokuwa zimekamilika basi mkataba utakuwa umefunga na jambo litakwenda kuwa katika wale watu ambao walioshiriki katika mwezi 27 ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Sasa kwa nini ndugu yangu wewe ubakie katika nafasi hiyo? Hapa kuna jambo kubwa sana la kulifanya ili wewe uweze kuchuma mambo mazuri kabisa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan na ndani ya usiku wa Lailatul Qadr biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo na swali moja ambayo nataka nimuulize ili mimi na wewe ndugu mtazamaji tuweze kupata faida na mafanikio makubwa kabisa, tuweze kuona je, hii dua ya mwezi 27 ni dua gani na inakwenda kufanyika katika mtindo wa aina gani? Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, haya yatakwenda kuwa mazuri zaidi. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi nilikuwa nataka nikuulize swali mwalimu wangu, kwa sababu tumeona zipo dua za namna tofauti tofauti zikifanyika, tukaambiwa kwamba ndani ya mwezi 27 ipo dua maalum ambayo imeandaliwa, na tunaona kwamba dua hii sana itakwenda kufungua mambo mengi sana ya watu.
Yallah. Sahih.
Mimi naomba niguse katika kipengele kimoja katika haya. Watu tunaona tunapambana, tunahangaika sana katika namna ya utafutaji wa riziki, lakini tunatafuta sana, tunahangaika sana, lakini mambo bado ni magumu.
Sahih. Sahih.
Sasa je, hii dua ya mwezi 27 katika suala zima la kufanikisha masuala mazuri kabisa ya riziki itakuwa katika mfumo wa aina gani?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Bila shaka kuna maneno yanayosema Kataba Allahu ta'ala lilinsani rizqahu wa ja'ala rizqa linsani marhunan bitawakkuli ala Allahi ta'ala wal akhdhi bil asbabi alkafiyati allati taj'alu linsana yahsulu ala rizqihi.
Naam. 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 Allahu akbar.
Haya ni maneno ya wacha Mungu na ni maneno ya wana wa vioni.
Vyuoni.
Wa wanasema kataballahu ta'ala lilinsani rizqahu, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia kila mwanadamu riziki yake. Hapa naomba unisikilize vizuri.
Naam. Naam.
Wajaala rizqa linsani marhunan bitawakkuli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ile riziki ya mwanadamu imewekwa rehani, naye mwanadamu anatawakali namna gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Maana yake yani, ukiwa mutawakkilu ala Allah, unatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo wanasema ma'al akhdhi bil asbab, pamoja ukawa na sababu za kupatia hiyo riziki yenyewe.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Riziki. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia katika hali ya namna hiyo, riziki zako zitakuwa na wasaa.
Wasa.
Maana yake una sababu ya utafutaji wa riziki, mathalan unafanya kazi.
Naam.
Sasa riziki zako katika kazi unayoifanya zimekuwa duni au ngumu sana.
Naam.
Lau kama zipo taratibu hizi ukatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia hiyo kazi unayofanya Allah atafanya riziki zako zitapatikana kwa wepesi sana biidhnillah Subhanahu.
Jalla jalalu. Wepesi. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika vile vile riziki zako zitapatikana kwa wasaa, kwa maana kwa wingi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kuna sababu ya kwanza ambayo ni nini? Tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa nini?
Naam.
Falinsanu la yalja'u ila tawakkuli duna badhlin ay juhudin yudhkar. Mwanadamu asiseme mimi natawakkal kwa Mwenyezi Mungu wakati hana jitihada yoyote anayofanya itakayomfikisha katika yale malengo yake ambayo anayoyakusudia.
Malengo yake. Naam.
Kuna mtu yeye ni mfanya biashara, lakini biashara zake hazileti natija nzuri.
Naam.
Huyu tunamwambia insha Allah aungane nasi katika dua ya usiku wa Lailatul Qadr.
Tayib.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atafungua zile biashara zake.
Biashara zake. Naam.
Kuna watu wana makampuni lakini hayana natija nzuri, lakini kadhalika kuna watu wanafanya kazi hazileti matokeo bora. Kwa hali ya namna hii tunawaambia jiungeni nasi katika dua maalum inayokwenda kufanyika mwezi 27, kwa maana mwezi ambao tunataraji huenda ikawa ni siku miongoni mwa masiku ya Lailatul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mazuri. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa huyu mwanadamu lazima awe kwanza na jambo. Thumma yatlubu min Allahi an yarzuqahu, kisha ni vema sana huyu mwanadamu awe na tabia ya kuomba dua, kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ampe riziki, sio riziki tu yenye baraka ndani yake, sio baraka tu yenye mafanikio ndani yake, lakini yenye wasaa, kwa maana riziki ambayo itakayojitengeneza na kuwa nyingi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Zaidi. Naam.
Wa hunaka aladidu min alumuri allati yajibu ala alinsani an yaqbala alaiha, na kuna mambo mengi sana ambayo inatakiwa mwanadamu ayakimbilie ili kubadili mfumo wa maisha yake kutoka katika hali ngumu ya utafutaji wake iwe kwenda katika hali nyepesi ya utafutaji wake.
Utafutaji wake.
Kwa nini? Hata yahilla albarakatu fima atahu Allahu ta'ala, ili aweze kupata baraka katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichompa.
Jalla jalalu.
Anapataje baraka? Liyatasababa dhalika fi saati rizqihi, ili akifanya hizo asbabi nyingi zitampelekea huyu mwanadamu kuwa na wasaa katika riziki zake, riziki zitakwenda kwa wepesi.
Tayib.
Fa inna hunaka majmu'atu min alasbabi allati tuaddu ila tawsi'i rizqi, na zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea riziki ya mtu ikawa nyingi. Wa abraziha ma yati, lakini miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo.
Naam.
Tutataja sababu mbili tu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbili. Naam.
Ya kwanza, taqwa Allah, Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Innal imtithala li awamiri llahi ta'ala wajtinabi ma naha anhu, hakika yani kuyatekeleza yale ambayo anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kuepukana na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, yazidu min albarakati fima yurzaqu bihi linsan. Hii inazidisha baraka katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichompa kama riziki mja wake, kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Baraka. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Mmoja katika matekelezo ya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe uliyepata 100, jua kuna mtu ambaye hajapata hata moja.
Naam. Moja. Naam.
Piga nafsi yako, igandamize nafsi yako, sema katika hii 100 50 itakwenda kwa ndugu zangu ambao wenye hali duni, wenye hali mbaya, ambao wanafunga hawajui wanafutari nini.
Duni. Naam.
Lakini kadhalika Idi inakuja, hawajui wao wala watoto wao watakula nini, watavaa nini katika hali za namna hiyo.
Watavaa nini na watavaa nini? Naam.
Huku ndio kutekeleza awamiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu mwenye imani akilisikia somo hili mara moja hapo hapo, wala hajiulizi mara mbili mbili, nafsi yake yani imani yake itakita katika nafsi yake, na ghafla atalitekeleza hili kwa sababu anajua kabisa anachokifanya kina natija bora, inarejea kwake yeye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe. Naam. Wa ta'ala.
Kwa hiyo yazidu min albarakat fima yurzaqu bihi alinsan, yani inazidisha baraka katika kile ambacho anachoruzukiwa kwacho mwanadamu katika hali ya aina moja ama nyingine.
Naam. Mwanadamu. Naam.
Kama anna taqwallahi, kama jinsi ambavyo ilivyo kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao miongoni mwa kumcha Allah ni wewe kutatua shida za watu, ni wewe kupambana bega kwa bega kuhakikisha na watu nao wanapata furaha iliyotengenezwa na kile ulichokipata wewe.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Shida zao.
Huu ndio uchamungu katika hali ya aina moja au nyingine. Sababu ya uchamungu ni nini? Fi najat, ni sababu ya mtu kufaulu. Yusibu linsan min alqura, mimma yusibu linsani min alqurabi, kutokana na yale ambayo yusibu linsana, yanayompata huyu mwanadamu min alkurubi, kutokana na shida na mitihani ya aina mbalimbali.
Naam.
Yani kama utajiona wewe una shida nyingi sana, hebu lifanye hili alafu utaona Allah anakufanyia nini.
Hakika.
Kama utaona wewe wal ahzan, una huzuni nyingi sana zimekutawala, hebu tuunge mkono alafu utaona Allah anakufanyia nini. Lakini kadhalika qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, yoyote yule ambaye atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa badhli kule kutoa katika kile alichokupa Allah, huku ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tija yake ni nini?
Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Faida yake ni nini? Wewe ukitoa, Allah anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tamruzuku huyu mtoaji katika hali ambayo ye mwenyewe hajui Mwenyezi Mungu amempaje mpaje katika mazingira ya hali ya namna moja au nyingine.
Tayib. Naam.
Ukiwa sana wewe ni mtu unayeguswa na kutoa, basi amini biidhnillah, baraka zitafurika kwako, baraka zitamiminika kwako, neema zitamiminika kwako, tausii riziki, Allah atakuletea sababu ya kufanya riziki yako iwe na wasaa na iwe nyepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hii ni sababu ya kwanza ambayo tunasema taqwallahi, kwa maana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo miongoni mwa kumcha Allah ni wewe kuguswa na matatizo ya wenzako.
Naam.
Watu wanafunga saumu katika wakati mgumu, biidhnillah, wasiliana nasi tukupe utaratibu, tuone tunakusanyaje hiyo sadaka ili wafikie hawa wahusika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tunaona mambo ni mazuri sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam,
Ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kutengeneza mafanikio yako na amali zako ziweze kwenda kuwa katika Mustawa na hali zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, hapa tunaona masala haya ni masala muhimu sana. Mimi na wewe tukishirikiana kwa dhati kabisa katika kutekeleza mambo, basi mafanikio tutayapata kwa uwezo mkubwa kabisa. Wewe ambaye umehangaika muda mwingi sana, miaka kadhaa, lakini mafanikio hakuna kabisa, fursa ndiyo hii sasa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu ashatengeneza usiku huo ni usiku wenye mafanikio makubwa mno. Kwa nini mimi na wewe tusiweze kushiriki pamoja? Chukua fursa hii ya kuweza kujisajili katika dua hii ya mwezi 27 ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, mwezi huu wa Ramadhani, uweze kupata mafanikio makubwa kabisa. Na nikushauri jambo moja muhimu sana, kama utakuwa unaona unahangaika sana, hapana. Chukua mawasiliano ambayo yapo chini ya skrini yako hapo, utaweza kumpigia Dr. Sheikh Yusuf Diwani moja kwa moja ili uweze kuwasiliana naye na akupe utaratibu namna kuweza kujisajili katika dua hii ya mwezi 27 biidhnillah, ili mbali mambo yako na wewe yaweze kupanda katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tumeona sababu ya kwanza katika mambo ambayo yanampelekea mwanadamu kufanikiwa katika mambo yake ya muhimu sana.
Yalla yalla. Ya kiriziki, naam.
Sasa hapa tunaomba tueleze sasa hii sababu ya pili ambayo itamfanya mwanadamu sasa ajione na yeye kumbe hapa mimi sijaacha na chochote.
Sahihi.
Naam.
Sababu ya pili, addua, ni dua.
Allahu akbar. Naam.
Yani mathalan sisi tumeandaa dua mnamo mwezi 27.
Naam.
Hii ni dua maalum kwa wale ambao watakaoguswa na hili na wakawasiliana nasi tukawapa utaratibu nao wakatekeleza.
Naam.
Tutahitaji majina yao mwanzo, kisha baada ya kuyapata yale majina katika dua ile ambayo itakayokwenda kufanywa usiku wa mwezi 27, tutakuwa tukimlilia Allah tukimwambia, ya Rabbi, kuna mja wako fulani, yeye anapatikana katika nchi fulani, ya Rabbi, yeye ameguswa na hili, Mola wetu, yeye sio tajiri sana kwa maana ameyafanya haya kwa kuwa ni tajiri au hana shida, la, bali kayafanya haya kwa kuwa anataraji kutoka kwako Mola wetu baraka zako, anataraji neema zako, anataraji tausii riziki katika kazi zake.
Mashallah. Naam. Naam.
Ya Rabbi, mfanyie mja wako huyu kwa hurma na utukufu wako, ndani ya usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ubora wa usiku huo, yani mtu atakayofanya matendo ndani ya usiku huo ni sawa na mtu aliyofanya matendo kwa muda usiopungua miezi 1000 katika hali ya namna moja au nyingine.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo jambo la pili ni dua. Inna duaa huwa hablu sillati baina al-abdi wa rabbih.
Allahu akbar.
Kwa sababu hii dua ndio kama jinsi ambavyo unavyoona, hii ni network ambayo inayounganisha baina ya mja na Mola wake. Ikiwa kama wewe una maradhi unaumwa, tumia muda huu ndugu yangu, wasiliana nasi tukupe utaratibu na wewe jiunge katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atakwenda kukuvua maradhi yaliyokusibu kwa hurma na utukufu wake. Inna duaa huwa hablu sillati baina alabdi wa rabbih. Dua ndiyo network bora kabisa ambayo inayounganisha baina ya mja na Mola wake, fi kulli ma yahtajuhu fi hadhihi alhaya.
Mola wake.
Tena inaunganisha na kutoa taswira na picha iliyo halisi ya kutekelezewa huyu mwanadamu kila lile ambalo analihitaji katika maisha yake.
Naam.
Wewe ndugu yangu hapo ulipo unahitaji nini? Biidhnillah, wasiliana nasi tukupe utaratibu. Ingia katika orodha ya watu ambao bila shaka katika dua ya usiku wa Lailatul Qadri tutakwenda kusema na Allah na kumwambia, ya Rabbi, mja wako fulani huyu ana dhiki zake, ana mitihani yake, ana mashaka yake, hakuna mwingine wa kukimbiliwa ila ni wewe, hakuna mwingine wa kuweza kuondosha mashaka haya ila ni wewe Mola wetu ya Allah ya Rabbal Alamin.
Qadri, naam. Subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbal alamin. Naam.
Haithu yalja'u almu'minu, kiasi ambacho mtu yoyote mwenye imani sawa sawa anakimbilia ila Allahi ta'ala alqadir ala kulli shay'in, anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Tazama ewe ndugu yangu, kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni pale unapoguswa na hili ukatoa, yani katika kile kipato chako nacho kikaenda kwa wale ambao wanaohitajika, kwa maana wale ambao wenye hali mbaya wakanyanyua mikono wakasema alhamdulillah, leo tumepata riziki, lakini asili ya riziki hiyo inatokana na wewe katika hali ya namna hiyo. Bila shaka wewe umekimbilia kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa kuwa umekimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jipe bishara njema ya kwamba yako yanakwenda kuwa kama jinsi ambavyo tunavyoyatamani na kuyataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika mubtaidan an la yatluba shay'an min ibadihi, lakini awe amejiepusha ya kwamba mtu huyu hana anachotaka katika manfaa kwa waja wake, bali manfaa yanatoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa wewe kuyatekeleza yale Allah anayoyataka uyafanyie kwa waja wake. Siku zote tumekuwa tukipenda sana kunukuu maneno ya Al-Imamu Ash-Shafi'i anaposema annasu linnasi ma dama alwafau bihim walusru walyusru sa'atun wa awqatun wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun.
Naam. Allahu
Imamu Shafi'i anasema, na mtu aliye bora zaidi miongoni mwa watu wanaoishi hapa duniani ni yule ambaye kupitia mikono yake ina uwezo mzuri wa kutatua na kumaliza shida za watu. Kupitia mshahara wake una nafasi nzuri ya kutatua na kumaliza mitihani ya watu.
ya watu. Naam.
Kupitia riziki yake ana nafasi nzuri kutatua shida na mitihani ya watu. Kupitia ilmu yake anatatua shida na mitihani ya watu kupitia maarifa na mfano haya. Imamu Shafi anasema huyu ni mtu bora zaidi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairun nasi man anfaa nnasa, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu.
Naam. Watu
Watu wanapata manufaa kwa uwepo wake yeye.
yeye
Huyo ni mtu bora, na Allah atakupa yaliyo bora maadamu upo katika grupu la walio bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
bora subhanahu wa ta'ala. Naam.
Fakullu mafatihi rizqi inda Allah. Fahamu ewe ndugu yangu, huyu ambaye unamtekelezea yale anayoyataka na kuyaridhia, funguo zote za riziki zipo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Jinsi atakavyokuona unaguswa na hili, ndivyo jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokufungulia milango ya mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mafanikio yako. Wa ta'ala.
Wa huwa alqadiru wahdah, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja na ni muweza wa pekee, an yuwassia fi arzaqi nnas au an yudayiqaha, na yeye ndio Allah pekee ambaye anaweza kuzifanyia wasaa riziki za watu zikawa pana, mipango ya watu ikakamilika, kazi za watu zikaenda vizuri, biashara zao zikafunguka na zikaleta faida iliyokuwa nzuri.
Naam. Naam.
Na yeye ndio Allah akiamua kupiga pini katika riziki zako, hakuna yoyote anaweza kufanya jambo likafungua hizo riziki likafanya mambo yako yakaenda sawa, maadamu Allah amepiga pini. Jambo la msingi ni wewe biidhnillah, unapoyasikia haya guswa, ewe ndugu yangu, wasiliana nasi tukupe utaratibu, ingia katika orodha hii, kwa sababu tunahitaji watu kadhaa tu, na watu ni wengi ambao tayari wameshalivaa hili jambo. Hivyo wewe usibaki nyuma biidhnillah, ili mwezi 27 kwa uhurma na utukufu wake Allah, tunaponyanyua mikono tumwambie nawe ni katika wale ambao wamepambana kuhakikisha yale anayoyataka Allah, haswa hawa watu ambao wasiojiweza biidhnillah.
Naam.
Na hakuna kitu kizuri sana al-akhi Sheikh Ahmad kama kumwezesha mtu ambaye we hujui kama wewe ndio ambaye sababu ya yeye kuvaa hilo vazi alilolivaa.
Naam. Hakika hakika. Naam.
Unajua kuna ile sadaka ambayo unatoa unapeleka kwa mtu ambaye unamjua sasa yule fulani nampa hii. Hii ni aina moja.
Naam.
Lakini kuna ile ambayo inakwenda kwa mtu ambaye hata wewe humjui.
Hujui.
Kila anapovaa lile vazi linakuombea dua maskini, lakini wewe mwenyewe hujui kama yupo mtu anakuingizia katika akaunti yako ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hujui. Akhira. Naam. Naam.
Tupupie katika kulifanya hili, kheri itapatikana biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa tunaona mafanikio ni makubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kheri nyingi sana zinakwenda kupatikana kwa majambo haya makubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika usiku wa Lailatul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua ni kitu kikubwa sana. Dua ndiyo silaha ya muumini katika kufanya yale mambo yake aliyotaraji kuwa na yakawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, wewe mwenye 50,000, mwenye 20,000, gawa kiasi kidogo limbadi na yule jirani yako, yule ambaye unamwona kabisa ana hali duni, katika mafanikio makubwa ambayo tunakusudia sisi Yawe basi na wewe ukiweza kutoa kidogo na tukawaunga mkono watu wenye hali duni, tutaweza kuona mafanikio ni makubwa kabisa, na kila atakalokuwa amelifanya yule na akasema alhamdulillah, kakutengenezea mafanikio ni wewe binafsi yako, na sio kama katika mambo makubwa ambayo mtu anatumia pesa vibaya, anafanya mambo ya ajabu. Lakini bwangalia, unaacha mambo mengi, unafanya mambo yaliyokuwa mazuri zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Mambo ni makubwa sana, mambo ni mazuri sana, na mambo yataendelea kuwa makubwa sana katika amali zako wewe ulizotengeneza hapa duniani. Kesho akhera mafanikio utayapata kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niendelee kusisitiza kwamba ili kutaka kupata utaratibu bora kabisa wa kuweza kujisajili ndani ya dua hii ya mwezi 27, basi jitihada kubwa ni kuweza kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika namba unazoziona chini ya kioo chako hapo cha simu yako, cha TV yako, skrini yako hapo. Basi chukua namba hizo muda wowote, wakati wowote, mpigie Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kupa utaratibu wa kujisajili katika dua hiyo, na insha Allah kama alivyoweza kusema kwamba nafasi zitakapofikia kwamba mwisho umefika watu hawa wa maalumu ambao nilikuwa nawahitajia mimi, basi jedwali litafungwa na watu hao ndio watakuwa katika idadi ya watu maalum ya dua ya mwezi 27 ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, mwezi mtukufu huu wa Ramadhan biidhnillahi alkarim. Insha Allah usikose kufuatilia kipindi kinachokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.